Kama ambavyo nilitangulia kusema awali, awamu ya kwanza ya kujenga njia hii ya kusafirisha umeme ilishakamilika tangu mwaka 2016. Kwa sasa hivi inapitisha umeme mpaka Shinyanga kwa msongo wa kilovolt 220.
Mpaka hadi Shinyanga 220.
Yes.
Kwa hiyo hii uwezo wake ni 220.
Uwezo wake ni 400, lakini kwa usanifu wa mwanzo tulisema ni 220, na kukosekana kwa kituo cha Shinyanga kwa msongo wa kilovolt 400 inaishia Singida peke yake. Kwenda Shinyanga ni mpaka tutakapokea upgrade kile kituo kuweza uwezo wa kutoka 220 kwenda 400, then tunaweza kusafirisha kutoka Iringa all the way mpaka Shinyanga kwa msongo wa kilovolt 400.
Kwa unachoiambia kama
Kwa sasa tumefanikiwa kupata fedha ambazo zitatekelezwa kwa uwezo wa ndani. Serikali imetoa fedha tulizoziomba ambazo zilikuwa allocated kwa miradi ya gridi imara kwa mradi wa Benako Kiaka. Kwa hiyo sasa hivi fedha hizo zipo na taratibu za maombi zimeshafanyika. Tunasubiria malipo kwa mkandarasi ili tuweze kuanza kufanya kazi ya utekelezaji wa kituo cha Shinyanga. Tuna mpango wa kujenga njia nyingine ya msongo wa kilovolt 400 kutoka Shinyanga ambayo itaenda Bunda, then itaenda Kenya, Kilgoris. Kwa hiyo ni njia ya Tanzania kwenda Uganda kwa maana ya YouTube. Kwa hiyo kimsingi kituo cha Shinyanga kitakuwa kikubwa na kwa sasa kina umuhimu sana ili kuweza kutekelezwa.
Kamilika baada ya kuwa fedha zimeingia, utakuwa na muda gani wa kuweza kukamilika? Swali la kwanza, kama zinaweza kuwa ni kikwazo kidogo ili kuweza kukamilisha.
Tangu kuweza kulipwa malipo ya awali kwa maana ya advanced payment. Kwa hiyo ili mkataba uwe hai au uwe effective, ni lazima tumlipe mkandarasi hiyo advance payment au malipo ya awali. Na baada ya hapo tutaanza kuhesabu kwa miezi 24, kwa maana ni miaka miwili kuweza kukamilisha mradi huu. Changamoto zipo tofauti tofauti ambazo kwa miradi mingine tumekutana nazo, lakini tunashukuru serikali yetu imekuwa sikivu kupitia Wizara ya Nishati na Fedha na taasisi zake, tumekuwa tukijitahidi kuzitatua mara kwa mara, lakini changamoto hazikosekani, zipo na tutaendelea kukabiliana nazo.
Huu ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa South African Power Pool pamoja na East African Power Pool kwa kuunganisha Zambia hadi Kenya, si ndio? Kwenye utekelezaji wa mradi huu tulikuwa na vyanzo vingi vya fedha ikiwemo European Investment Bank, AfDB na JICA na nini. Sasa tulivyojenga kwa awamu ya kwanza, kama ulivyokuwa umeuliza, njia hii uwezo wake ni kilovolt, msongo wa kilovolt 400, lakini tunasafirisha kilovolt 220, na imeelezwa hata kwenye nyaraka kwamba European Investment Bank waliamua kujiondoa kuto kufinance kwa sababu mojawapo ilikuwa ni kuona kwamba mpaka Zambia kwenye ile TAZA kwamba haina uhakika na kule, kwa hiyo wakaamua kudrop. Sasa swali langu mimi ambayo kwa niaba ya kamati, wakati mradi huu unasanifiwa, hayo hayakuangaliwa? Na kama ni msongo wa kilovolt 220 ambao tunautumia Shinyanga, hamkuweza kujenga kesi kwamba ultimately mradi huu ni kupeleka umeme Kenya na sio Shinyanga, ili hata kama matumizi ya sasa ni madogo kwa maeneo ya Shinyanga na njiani, lakini ililengwa kupelekwa zaidi Kenya ambako tunahitaji kwa ajili ya transmission, tunahitaji umeme mkubwa wa msongo wa kilovolt 400. Hatukujenga hoja za namna hiyo au kulikuwa na
Kwa swali lako zuri, labda kwa kuanzia, tunapofanya usanifu wa miradi kuna kitu wanaita planning. Unapofanya planning unafanya kwa muda mfupi na kwa muda mrefu. Na hata ukija kwenye design ya kituo cha Shinyanga ni tofauti na design ya kituo cha Singida na Dodoma na Iringa. Na Shinyanga ina transformer zenye uwezo mkubwa kwa sababu ya kuangalia mikoa ile kuwa na migodi ya madini na kitu kama kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ina maana uhitaji wa kule ulikuwa umekuwa forecasted kuwa mkubwa kuliko hii mikoa mingine, lakini haimaanishi kwamba mikoa mingine haina mahitaji. Kwa hiyo kwa usanifu wa mradi kama usanifu wa mradi, Sio kwamba ulikosewa, lakini pia katika usanifu wa mradi unakuwa na mapendekezo, kunakuwa na mapendekezo tofauti tofauti, options. Kwa hiyo ile ambayo ilionekana kwa wakati ule ni nzuri na ambayo ni economical ilikuwa kwanza, hatua ya kwanza kujenga line ambayo italeta umeme sio Shinyanga tu. Labda nikitaka kuelezea vizuri ni kwamba njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovolt 220 ya zamani ambayo nilielezea mwanzoni ilikuwa haina uwezo, na sehemu ambayo ilikuwa inatupa shida ni kipande cha kutoka Mtera kuja Dodoma, kwa sababu kile ndio kipande ambacho kinabeba mzigo wote wa kuja huku. Peleke mzigo ule uishie Dodoma, lakini ipandishe ifike Singida, Singida ipandishe ipeleke Manyara, ipeleke Arusha mpaka Tanga. Laini hiyo hiyo ya msongo wa kilovolt 220 ile ya zamani, lakini itoke Singida ije Shinyanga, ipeleke Mwanza, ipeleke Mara. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto ya kufikisha huo umeme na mara nyingi tulikuwa tunafanya load shedding. Kwa hiyo solution kwanza ya backbone, ndio maana ya haraka na ya kwanza ilikuwa ni kuweka uwezo wa kusafirisha umeme kwa kiwango kikubwa, ambazo njia hizi kwa njia moja ina uwezo wa kuchukua megawati 1000. Kwa hizo njia zilijengwa kwa mradi wa backbone kwa dhima hiyo, ingawa katika dhima kubwa sasa ilikuwa kwamba kutokea Singida tutaenda kuunganisha na Kenya na kutokea Iringa tutaenda kuunganisha na Zambia. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni stages, lakini kwa wakati ule, kwa muda mfupi ule, shida yetu kubwa ilikuwa ni kuleta umeme mikoa ya kaskazini magharibi na
Hayo maelezo
Iko vile kule juu, na hii nguzo kwenda Shinyanga iko hivi kule juu, iko tofauti. Sababu yake ni nini na nini malengo yake? Au hii ndo ya 220, hii ndo ya 400? Yaani si macho tunaona tofauti, hiyo hapo tofauti na hii.
Tofauti.
hata inayofuatia ile nayo tofauti, hata inayofuatia ile ni tofauti.
Hii sio la ile na mikono.
Sasa kwa sababu ukiangalia nguzo ni moja, ukiangalia nguzo inafuata kule sana. Sasa kuna masuala ya clearance na unapofanya clearance kuna road crossings, kuna aina tofauti ya nguzo. Kwa hiyo hizi nguzo kama hii tuna matumizi mawili. Kuna sehemu ambapo tunafanya clearance kama hapa, lakini kuna sehemu ambapo tunazitumia kwa sababu zinapita kwenye wanaita flight path ya ndege. Sasa ukifanya ndefu sana, wale wana sijui wana signals gani, lakini wao wana maintain flight level fulani. Ukiweka obstruction kama hii unawaharibia utaratibu wao. Wanakwenda na sonar sensors fulani zenyewe ziko inbuilt ndani yao. Kwa hiyo unatakiwa wapatie, usiwawekee obstacles. Kwa ndege wanatoka sehemu mpaka North.
Ndege wanyama
Kituo kikuu, na tukaenda kutembelea line ambayo inaenda paka Kenya, Manyara paka Kenya, ambayo kwa maelezo ya mwaka jana ni kwamba ile line tayari imeshaunganishwa mpaka Kenya na Kenya nao wanaunganisha mpaka Ethiopia. Lakini tulikuwa na changamoto mbili zilizokuwa kubwa ambazo ndio zimetuleta kubwa. Ya kwanza ilikuwa ni hii ya line ya kutoka hapa Singida ambayo ndio inatupeleka mpaka Shinyanga. Mwaka jana tuliambiwa kwamba ile substation haijajengwa na hivyo itaathiri upelekaji wa umeme kwenda mpaka Shinyanga na mikoa ya pwani. Na tuliambiwa mojawapo ni ile uliyosema, baadhi ya wafadhili wale watu wa fedha walitoa masharti wakasema, tumeona mahitaji yenu ya umeme Tanzania sio hicho kiasi mnachohitaji, kwa hiyo hatutatoa hela za kujenga ile substation. Alafu la pili, substation ya Iringa wakasema kwamba imesimama. Mtakumbuka mwezi wa tatu tulienda mpaka Iringa tukaangalia, ambao ile ndio ilikuwa inachukua pale inaenda kuconnect mpaka Tunduma na nchi za SADC. Na matarajio yetu ilikuwa ni kwamba sasa ukiconnect nchi za SADC kule na huku ukaconnect Kenya na hapa ikaenda mpaka Shinyanga, tayari tutakuwa na uwezo wa kupata ule umeme wote wa kujitosheleza. Lakini kitendo cha zile wale watu wa fedha wengine kujitoa kilisimamisha mradi wote, na mradi wote sasa unaonekana kama ni redundant. Maanake usipo connect kule mpaka Tunduma, maanake sasa huwezi kutekeleza, utakuwa una hang.
na hengi.
Ndio ilikuwa hoja yetu kubwa, na ndio maana umeona maswali yetu ya kwanza tunakuuliza, je, ile substation ya pale Shinyanga mnaijenga? Lakini bahati nzuri umesema kwamba mnaenda kuijenga kwa hela za ndani, maana baada ya yule finance ya kutoka, si ndio? Lakini sasa bado maswali yatakuja yanaungana sasa na ya Mwamba hapo utajibu pamoja.
Sisi kwa sababu kama hatuta connect Iringa na hatuta connect kule mpaka Tunduma, bado mradi utakuwa hauwezi kutekeleza yale majukumu yake. Sasa sijui hapo mnatuambiaje?
Nashukuru makamu mwenyekiti kwa kuconnect kwenda Tunduma. Kama ambavyo nimeelezea awali kwamba kituo cha Iringa tumepata ufadhili kupitia mradi wa Tanzania Zambia ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD. Kwa hiyo Iringa sasa hivi iko covered, haina shida.
Kandarasi tayari bado.
Kandarasi ndio wako kwenye majadiliano ya negotiation kwa kituo vyote vya Iringa kwa upande wa mradi wa TAZA. Kwa hiyo ukija Shinyanga, kwa sababu nayo serikali imetupa hela, na maana sasa hivi tuna uhakika wa kukamilisha backbone kama ambavyo imesanifiwa, na uwezo wa sisi kusafirisha umeme kwa msongo wa kilovolti 400 utawezekana. Lakini pia kwa kuona umuhimu wa backbone, of course serikali sasa hivi inaendelea na mchakato kuweza kujenga njia ya Chalinze Dodoma, ambapo bwawa letu la Mwalimu Julius Nyerere zitatoa umeme kutoka Chalinze kuleta Dodoma, ambao ni sehemu pia ya backbone, na kuweza kuendelea kusambaza umeme zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaishukuru serikali kwa kuweza kukubali kutoa hizo fedha kutekeleza mradi huu ukamilike kama ambavyo imesanifiwa.
Kutoka nchi za kusini kwenda nchi za kaskazini, na ndio maana kuna Southern African Power Pool ambayo yenyewe ni kutoka pale Tunduma kwenda kule, lakini kuna Eastern African Power Pool pia. Kwa hiyo huu mradi ni wa pamoja. Ninachojua ni kwamba hata wafadhili wakati hizi nchi tatu zinajenga huu mradi, kwa maana ya Tanzania, Zambia na Kenya, mlikuwa mko pamoja na kulikuwa na timu moja. Ni kwa nini TAZA ufadhili wake umechelewa? Na ikiwa tunaelewa, hata wafadhili wanaelewa, sio kwamba mmechezewa akili kwa sababu ya ule ukopaji wa fedha. Sisi kama kamati ya PAC inaonekana kwamba hapa umekopa fedha, umejenga, alafu kitu kiko redundant ya kizalishi, lakini wewe huku serikali inaendelea kulipa zile fedha ambazo tumesha saini na tayari vitabu vinaendelea kusoma. Wakati huo kule TAZA bado tena unatuambia mkataba mmesaini, lakini masharti ni kwamba mkataba utakuwa effective baada ya kulipa nini? Advance payment, kitu ambacho ni hatari sana. Sasa kwa nini hii timu haikukaa pamoja kwamba tukakubaliana kwamba anapokopa Mzambia ndio hapo hapo anakopa Mtanzania, ndio hapo hapo anakopa nani? Anakopa Mkenya, ili kusiwe na kwamba sehemu moja itakuwa redundant, tunaumia. Maumivu itakayoyapata Tanzania hayatakuwa yale ambayo atampata Mzambia kwa sababu yeye bado, lakini pia hayatakuwa yale ambayo atayapata Mkenya, na Mkenya naye pia ameshawahi, kwa sababu nafikiri yeye karibu anamaliza kama tulivyomaliza sisi. Kwa nini hili hamkulipanga namna hiyo? Lakini mwenyekiti, makamu mwenyekiti ameeleza, tulitembelea ule mradi wa kula ambao nao unaunganisha Kenya. Hapa tumesema umeme unasubiri kuuzwa, alishazalisha tayari kama alivyo South Africa na ule umeme wake wa nini wanaita nuclear. Nuclear. Na yeye nuclear kule alikuwa na zaidi ya megawatt milioni 10 miaka 10 iliyopita, naye anasubiri kuuzia hapa.
Megawati milioni 1. Kamati yetu ina misingi ya namna ya kufanya kazi zake na tuna taratibu zetu, tuna namna ya kufanya vikao. Kilichotuleta leo hapa ni kuja kuona huu msongo wa kilovoti 400 kama kweli upo na unaenda mpaka Shinyanga. Na bahati nzuri hapa tulipo tunauona, si ndio jamani? Ila mkitaka kutest unaweza kupanda ukashika.
Hata ukichukua test ukishika hapa.
Chesi ya Makonde.
Kwa lile swala letu la msingi la kwanza la kuona tumeshalikamilisha. La pili linalofuata sasa ni kuwa na kikao cha kwetu ndani ambacho kwa mujibu wa utaratibu tulipanga kule tunakokwenda kwenye kikao eneo la mwisho, ndio tutajadiliana, ndio tutakaa, ndio tutaulizana maswali mengi. Sasa haya maswali mengine ambayo tumeyauliza yote utaenda kutujibu kwenye kikao chetu cha kule cha ndani. Kwa si lazima tuwe wote, lakini ni kikao ambacho utaratibu wetu mnaujua namna tunavyoendesha vikao. Kwa tutaenda kufanya kule, tutaenda kupata na hayo majibu na ufafanuzi wa kina. Kwa hapa kilichotuleta naamini kimekamilika. Sisi Kuona jamani?
Ndio.
Kwa hiyo maswali yale
Kuna swali la kuona.
sasa kama kuna mtu ana maswali muyaone, lakini kama kuna swali ambalo unafikiri kwamba lita
Kuna swali la kuona.